Sijakuona.
Mama, jana nilienda kumwona rafiki yangu. Ni muda mrefu sana tangu nitoke chuo tulikuwa hatujawahi kuonana. Kwa hiyo jana nilienda kwake angalau kubadilishana mawazo kidogo.
Kwa hiyo wewe unathamini marafiki, kazi yako ni kuzurura tu. Huna unachokifanya humu ndani. Unakuja, unalala, unakula, unaondoka. Huwezi kutafuta hata kazi, ukafanya kazi hata ndogo ndogo za kuingizia kipato kidogo kidogo. Kazi yako wewe ni kuzurura tu.
Sasa kwani mama hapo ubaya uko wapi? Mimi sidhani kama kuna ubaya, maana kama serikali itatoa ajira mimi nitafanya kazi. Lakini ukisema kwamba eti mimi nifanye kazi eti za kuingiza 2000, 5,000 kwa siku, kwa elimu yangu hii mama, kweli nikafanya hizo kazi na digrii yangu hii? Mama, tusubiri ajira bana. Kama ajira zitatoka serikalini basi mimi nitafanya.
Kwa serikali gani? Marekani, Russia au Canada? Maana sio kwa hii Bongo. Saa nyingine nawaza, hivi wewe nimekuzaa wa kiume au wa kike wewe?
Mama, mimi nidhani hili swala la kuelekezana tu kistaarabu. Sasa mbona umefika mbali? Haya ni matusi mazito ambayo unanipa, sistahili kabisa mimi mwanao. Kama umenichoka hapa ndani, si bora uniambie tu niondoke, sio kwa matusi. Swala ni dogo lakini unanipa matusi mazito hivi kweli?
Hivi wewe unawaza kwamba tumekusomesha kwa gharama kubwa sana, halafu unaongeaongea tu kirahisi. Unashindwa kutafuta ajira kwa vijana wenzio, ukapata hata ajira kuongeza kipato cha 2000 2,000. Unakaa unaongeaongea tu, kazi yako ni kuzurazura. Pumbavu wewe. Sio akili yako haina akili.
Siaminiki nyumbani wala mtaani, kisa pesa sina thamani. Mimi kama kusoma nimesoma, tena kwa kusota, ila kazi ndo sipati.
Safi. Vipi tena na bibegi, unaenda wapi?
Natoka mara moja naelekea mjini. Kuna vitu ndani vimeniishia, kwa hiyo navifuata.
Sababu mimi nimekuja kwako hapa, nimetoka kule nyumbani kidogo nimechanganywa sana. Nikasema nije angalau kwa mpenzi wangu hapa anaweza akanifariji moyo wangu ukakaa sana ukatulia kabisa. Sasa kama unatoka unaenda mjini, sijui hata itakuwaje.
Sasa pole, maana mimi hapa ndo kama hivi nimekwambia natoka. By the way nimekumbuka. Nimekwambia naelekea mjini. Sasa uniahidi utanipa hela ya kununua mkoba 20,000. Sasa vizuri tumekutana, unigaie nifuate tu huko huko mjini.
Hodi. Hodi yenyewe.
Karibu.
Nadhani nimewakuta wote. Nyie nimewaambia muda mrefu kuhusu swala la kodi. Naona hamjataka kunielewa. Sasa leo nimekuja hapa kwa mara ya mwisho. Hapa nilipo na hapa masaa mawili tu. Tena afadhali, asante, subiri kidogo. Halo. Dani. Yule mtu wako naomba mlete, naomba mlete. Huku mambo yako tayari. Chumba kipo, mazingira ni mazuri kama nilivyokuambia. Hiyo ndio nilikuwa naongea naye. Kwa hiyo hapa masaa mawili tu. Mtoto kwenye hiki chumba. Kimeshapata mtu mwingine. Nimesha hapa muda mrefu sana, nimewapa zaidi ya wiki mbili kuniletea kodi lakini hamjataka kulifanya hilo. Kwa hiyo leo ni mara ya mwisho.
Samahani sana kwa hili. Ahadi naikumbuka, lakini nimefanya kadri niwezavyo. Sijafanikiwa kabisa. Ila nakuahidi kwa siku ya kesho sitafeli tena.
Sasa vipi tena unaanza kunizungusha? Si uliniambia leo uhakika, inakuwaje tena unasema hujapata?
Haya yote yanayotokea sio kwamba mimi napenda, isipokuwa ni hali tu ya kiuchumi inayonifanya nifanye hivi. Mimi mwenyewe napenda uvae vizuri, uishi vizuri. Kwa hiyo ninaposema kwamba sina pesa, sio kwamba ni ubahili, hapana. Napambana kadri niwezavyo, ninachokipata na kuletea wewe. Naomba tu nielewe kwa hilo, kesho ni uhakika.
Wewe kila siku tu ahadi zako za uongo. Kwani wewe lini utatoa ahadi za kweli? Hapa penyewe nimevaa raba kwa sababu kucha zangu zimeharibika. Yaani nimeona hata aibu kuvaa hizo ndara. Nikasema ukinipa hela ya mkoba kidogo nitaenda kubageni hata ikiwa 15,000, 5,000 nitaweka kucha. Ona sasa unayasema. Mtu mwenyewe bado ukatafuta hela ndio umekuja hapa kuniona. Yaani wewe, yaani mimi chekesha ninavyozidi kuchakaa. Sasa nisikilize kwa makini. Ukija hapa uje na hiyo hela. Ukiona huna hiyo hela, usilete sura yako hapa. Tumeelewana sijui?
Sasa unaenda wapi? Usiniachie funguo.
Naenda hapo. Sasa kama naenda mjini, funguo sikuachia hapo kwako, wewe nenda bwana. Nisikukute hapo nikirudi.
Hata mupenzi niliye naye ananiona mimi sifai, kisa sina pesa, sina thamani. Onana, hata mtaa umenikataa, mashikaji wamenitenga, yani kisa pesa sina thamani. Woyaya, nani anitetee?
Kuanzia sasa hivi nawapa masaa mawili mtoke huku, chumba kimeshapata mtu mwingine. Nimewavumilia sana vya kutosha. Kwa hiyo nategemea muda huo nikija sitawakuta tena.
Sasa dada, tunafanyaje? Tunaenda wapi? Yaani hapa tushachanganyikiwa, ndo tumepewa masaa 2 jamani. Mpaka saa 7 tu tunaondoka. Yesu wangu.
Mdogo wangu, ukiambiwa kuwa uyaone sio magorofa, ya kuyaona ndo haya yenyewe.
Dada, twende basi kwa Richi.
Angel mdogo wangu, hivyo unajua kwamba Richi mwenyewe analelewa hapo kwako, unafikiri atatupokea kweli?
Dada, twende tukajaribu, twende tukamwombe Richi kama ataweza kutusaidia.
Hapana, ngoja nimwambie Aulea, huenda atatustiri hata kwa muda kidogo, tukiwa tunatafuta utaratibu wa kukaa sehemu nyingine.
Nani anitetee? Wapi nisimamie? Kwa Mungu au shetani? Onana, wapi nisimamie? Nani anitetee? Kwa Mungu au shetani?
Kwa nini nimekukuta katika mazingira yale na uko peke yako? Isitoshe, wewe ni mwanamke, kukaa pale usiku sio sahihi kabisa. Kumbuka kuna vibaka, kumbuka kuna wahuni wa mtaa, wangekufanyia hata jambo baya sana, halafu umejiaminisha umekaa sehemu kama ile. Nini hasa tatizo ambalo limekufanya mpaka wewe umejisacrifice hivyo?
Mimi nimetoka kijijini, lakini alionitoa kijijini dada yangu. Lengo lake lilikuwa ni kuja kunileta mjini ili anisomeshe, lakini nilipofika mjini nimekuta dada hakuwa na hilo lengo, bali ilikuwa ni nia tu ya kunitoa kule. Alijua akiniambia hivyo ndo labda angenipata kwa haraka. Kwa hiyo nimefika huku nikakuta dada anafanya biashara ambayo mimi mwenyewe sikutegemea na sikutarajia kama ningemkuta anafanya vile. Kwa hiyo baada ya kunilazimisha, mimi nimeamua tu kutoroka ili ninusuru maisha yangu, kwa sababu bado kuna watu wananitegemea.
Kwa maana hiyo alikuwa anataka naye pia ujiunge katika hiyo kazi ya kujiuza. Pole sana. Mimi nitakusaidia. Nitakupa katika hizi siku mitatu, sijafanikiwa kupata kitu. Ila kama kesho Mungu akinijalia nikapata pesa, basi nitakupa kama nauli ili urudi nyumbani. Sawa.
Nani anitetee? Wapi nisimamie? Kwa Mungu au shetani? Onana, Wapi nisimamie? Nani anitetee? Kwa Mungu au shetani? Wonana, who is better? Who is better? Who is better? Shetani au Mungu? Who is better? Who is better? Who is better? Oh, I.
Mwanangu, vipi maisha sasa hivi mnaonaje? Mnaelewa kweli?
Yaani mwanangu ndo kama unavyoona tu hivi yani. Wateja wenyewe hamna, wakipatikana wanalialia, unadhani tutafanyaje? Eh? Kodi zenyewe ndo hivyo kila siku zinapanda, eh?
Yaani ulivyozungumzia kodi nimekumbuka, yaani baba mwenye nyumba ananisubiri kila siku. Mimi sasa kwa kuogopa sasa nafika nyumbani saa 6 mchana, sijawahi kuingia mchana kabisa, kwa sababu najua nikiingia mchana kinanuka. Sema wanangu, tukaze, si ndio wanaume?
Of course ni kweli.
Tukaze, najua tutatoboa tu.
Oh, kwa Michael.
Hilo si wanaume.
Vipi mbona kama upo na sisi? Shida nini?
Oh, mimi namwaza bosi. Bosi sijampelekea pesa ya marejesho. Alafu isitoshe ananipigia simu nashindwa kuongea naye. Sijui itakuwaje yani.
Kuna kitu nilikuwa natamani nikwambie. Kuna marafiki zangu wamefukuzwa huko. Kwa hiyo nikaona waje kukaa na mimi kwa muda. Kwa hiyo nimeona nikushirikishe ili asije akaingia hapo kuona kama vile ukaanza kushangaa.
Oh, wow. Japokuwa imekuwa ghafla, lakini nimefurahi sana kusikia kitu kama hichi. Unajua kumbe kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa sikifahamu kutoka kwako. Yaani licha ya urembo na shape ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, haijaishia hapo tu. Kumbe amekujalia na moyo safi kama malaika walinzi wa Mwenyezi Mungu. Inabidi tuwasaidie watu. Huwezi jua kesho na kesho kutwa na sisi nani atatusaidia. So it is a great thing.
Oh, sweetheart.
Yeah.
Asante, nimefurahi kusikia hivyo.
Thank you.
Sasa babe, ndo kama hivyo sasa nilivyokuambia. Sweetheart, Nesi ndo amekuja.
Basi unanitania eh? Eh?
Hapana bosi.
Unanitania? Ah, mimi ni mjomba wako eh? Hela yangu unaletea lini?
Nivumilie tu hata wiki moja maana sasa hivi
Wiki ngapi itakuwa sasa nikikuongezea na hiyo? Ah, naomba pesa yangu sasa hivi. Kesho kesho zako sitaki tena.
Bosi, sina hela, bado sijafanya kazi.
Kwa wale abiria unapita nao waga unapandisha free au inakuwaje? Nimekuvumilia imetosha, nahitaji pesa yangu sasa hivi. Hii sio pikipiki ya mjomba wako wala ya shangazi yako useme ukafanya kazi wewe unavyotaka. Toka pikipiki yangu. Leo jioni hela yangu ifike.
Siaminiki nyumbani wala mtaani, kisa pesa sina thamani. Mimi kama kusoma nimesoma, tena kwa kusota, ila kazi ndo sipati.
Ngoja nikakaribisha. Oh, karibuni. Wow. Asante. Nimefurahi kuwaona. Karibuni jamani. Asante. Batuli, Angel, mnaendeleaje? Salama za kwako? Mimi niko salama, namshukuru Mungu, nilikuwa nimewamisi. Tumekumisi pia. Karibuni.
Asante Lea.
Rich mpenzi wangu. Huyu ni Batuli na huyu ni Angel, ndio wageni nilikwambia kwamba watakuja.
Julie, Angel, huyu ndo shemeji yenu jamani, mpenzi wangu, my sweetheart. Okay. Kwa hiyo karibuni. Babe, wageni wenyewe ndio wameshafika.
Basi mimi naomba niwaache. Tutawasiliana basi.
Okay, dad.
Thank you. Love you.
Who is better kwenye maisha yangu? Who is better? Who is better? Oh, na, na, na. Siaminiki nyumbani wala mtaani, kisa pesa sina thamani. Mimi kama kusoma nimesoma, tena kwa kusota, ila kazi ndo sipati. Oh, hata mupenzi niliye naye ananiona mimi sifai, kisa sina pesa, sina thamani. Onana, hata mtaa umeni.